Jackie ni kijana ambaye alipenda sana wanyama wa kufuga nyumbani. Na wakati fulani akaamua kutembelea duka la wanyama wa mifugo ili ajitafutie mnyama ambaye anadhani atampatia furaha. Alipofika dukani akaona papi au paka. Akamwambia mwenye duka, tafadhali naomba kufahamu bei ya hawa paka. Akaambiwa bei ni shilingi $200. Akasema hii ni bei kubwa sana ambayo sina. Lakini hata hivyo naomba uwatoe wanyama wote ili niwaone. Wakati naendelea kutafakari habari ya bei, niangalie ni mnyama gani atanifaa. Aliangalia wanyama wote wale na hakuona mnyama ambaye anamfaa. Akiwa katika hali ya kutafakari, ghafla akatokea papi mwingine ambaye alikuwa anatembea katika hali ya kuchechemea. Akamwambia muuzaji, tafadhali namuomba yule anayechechemea umsogeze nimuone. Lakini muuzaji akamwambia, la, huyo sifai kumuuza, maana aliugua tukamtibu, na bahati mbaya sindano aliyopigwa imempa ukilema, na daktari anasema maisha yake yote atakuwa katika hali hiyo. Lakini jambo la ajabu, Jackie akamwambia, natamani uniuzie huyu papi. Akamwambia kwa nini? Akamwambia, mimi unayeniona. Akasogea karibu kwa muuzaji, akavuta suruali yake juu, akamwambia, unaitazama miguu yangu, cheki vyuma namna vilivyojaa, nilipata shida nikawekewa vyuma, na kwa jinsi hiyo sina mbio za kukimbizana na mnyama mwenye nguvu, na namna nilivyomuona papi na mwendo wake ndio mwendo unaonifaa. Kila mmoja ana mwenzake wa kufanana naye. Inawezekana kwa namna ulivyo, Mungu alivyokuumba, unajiona kama mtu fulani ambaye una kasoro. Huenda ni ya kuzaliwa, huenda ni ya kupata ukubwani, na namna hiyo inakufanya ujihisi wa tofauti, uone unapoteza thamani mbele za watu wengine. Wakati fulani unajiona kama huna haja ya kuishi kwa sababu ya madhila fulani yaliyokupata. Labda ni ugonjwa, labda ni ajali, imeondosha sura yako uliyokuwa nayo, imeondosha mwonekano uliokuwa nayo, imeondosha ndoto ulizokuwa nazo, na sasa kwa namna unavyojiona unaona sina wa kufanana naye. Habari njema ni kwamba yuko wa kufanana naye. Ukiendelea kumtumainia Mungu, ukiendelea kupambana na kile ambacho ulikuwa unakipambania kabla ya changamoto iliyokukuta, Mungu ana mtu wa kufanana naye. Wako wengi leo wanapoteza maisha yao kwa kujiua kwa sababu tu ya kasoro fulani katika maisha. Wako wengi leo wanapoteza marafiki kwa sababu wanajiona hawastahili tena kuwa na watu wa design ile. Naomba nikwambie, haijalishi umekumbwa na ugumu gani, umepitiwa na madhila gani ya maisha, yuko mmoja wa kufanana naye. Endelea kumtumainia Mungu, siku moja utakutana naye. Karibu tufuatilie kupitia mtandao wa Facebook na Instagram kwa jina la Daniel Ruhuro. Lakini usiondoke hapa kabla ya kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa hapo chini subscribe, ili usipitwe na video zingine zitakazofuata. The world is open, look closely.